Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 33 amefikishwa mahakamani mara baada ya kuposti picha ya mpenzi wake na kuandika maneno RIP katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Maneno hayo yamezoeleka kuandikwa kwa mtu aliyefariki dunia kama ishara ya kumwombea ama kumtakia mema katika maisha mengine yasiyokuwa ya dunia, ikiwa ni ufupisho wa maneno rest in peace. Kijana huyo Oyebode Odewale, raia wa Nigeria, amekamatwa na polisi na kufikishwa mahakamani mnamo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika mahakama iliyopo katika mji uliopo kusini magharibi mwa Nigeria uitwao Ife. Polisi wamedai kumfikisha mahakamani hapo kwa makosa mawili ambayo ni pamoja na uvunjifu wa amani na kosa jingine ikiwa ni kutishia maisha. Wakili wa upande wa mashtaka Inspector Sunday Osanyitui ameiambia mahakama kuwa kijana huyo Oyebode ametenda kosa hilo mnamo Disemba 13 majira saa 11:30 jioni akiwa katika mtaa wa Eleyele huko katika eneo la Ife. Inspekta huyo Osanyitui amesema kuwa mshtakiwa amesababisha taharuki kwa umma na hata kwa mpenzi wake huyo kutokana na kutumia maneno yenye utata. Inspekta huyo amedai kuwa mshtakiwa alimtishia kumuua mpenzi wake huyo Omolade, na hiyo ni kutokana na vile ambavyo mpenzi huyo amekataa kuolewa na kijana huyo. Inspekta huyo Osanyitui amesema kwamba kosa hilo linakiuka masharti ya kifungu cha 86 cha sheria ya makosa ya jinai katika sheria za mji wa Osun, sheria ya mwaka 2002. Mshtakiwa hata hivyo amekana mashtaka hayo na ametoka nje kwa dhamana, huku kesi hiyo ikiahirishwa hadi Januari 14 mwaka 2022. Mimi ni Harith Jaha.